Asubuhi tulikuwa tunajifunza kuhusu nguvu ya maombi na nimemalizia kwa kutaja faida kubwa mbili za uwepo wa Mungu. Nilianza kwa kusema kwamba katika kuomba unakuwa unaimarisha uhusiano wako na Mungu. Na nimesema kwamba hakuna mahusiano kama hamna mawasiliano. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Unapokuwa unamuomba Mungu, unakuwa unawasiliana na Mungu, unamshirikisha Mungu mawazo yako. Na kwa kufanya hivyo basi mahusiano yako na Mungu yanazidi kuwa imara. Na moja kati ya jinsi ambavyo maombi yanaimarisha mahusiano yako na Mungu ni kwamba uwepo wa Mungu utayajaa maisha yako. Uwepo wa Mungu utatembea katikati yako, na sio katikati yako tu. Pia uwepo wa Mungu utatembea katikati yetu kama washirika. Mungu hatatuacha. Tukimwomba Mungu atakuwa pamoja na sisi kwa sababu uwepo wa Mungu umetamalaki. Na hivyo mara nyingine hauna sababu ya kutumia nguvu nyingi sana kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Mara nyingine huwa nasema ni kama sometimes nguvu za Mungu huwaga najaribu kutumiaga lugha ambayo ni ngumu kidogo. Huwa zinajaribu kujipendekeza kidogo kwa mtu. Ni sawa na jinsi ambavyo mtu akiishi maisha fulani anakuwa anakaribisha nguvu za giza ndani yake indirect bila yeye kujua. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivipa kipaumbele kwenye maisha yako unakuwa unatoa uhalali wa nguvu za giza kuyatawala maisha yako. Mungu atusaidie sana. Na vivyo hivyo katika ufalme wa Mungu kuna vitu ambavyo kama ukivifanya ukaviweka kiwa ni kipaumbele, utashangaa kuna wakati nguvu za Mungu zinakujia wewe mwenyewe na hata hujui zimekuja kufanya nini. Tulikuwa mahala fulani mwaka fulani, nafikiri ilikuwa 2015 Musoma. Alikuwepo mhubiri mmoja kimataifa anaitwa David Devos wa Uholanzi. Akawa anasema kabla hajaanza huduma ya kuhubiri, mara ya kwanza alienda kuhubiri kwenye misitu. Hakuwa anahubiria mtu, alienda kuhubiri kwenye misitu. Wakati anahubiri, baada ya kumaliza kuhubiri akaanza kuomba. Alipoomba akashangaa nguvu za Mungu zinakuja. Akamuuliza Mungu, unakuja kufuata nini hapa kwenye msitu? Mungu akamwambia, popote pale linapotajwa jina langu mimi nipo. Siku nyingine akaenda kuhubiri tena mbele ya kundi kubwa la ng'ombe, akiwa anafanya mazoezi ya kuhubiri mbele ya kundi kubwa sana la ng'ombe. Baada ya kumaliza akaanza kusema, wanaotaka kumpa Yesu maisha yake waje mbele. Baadhi ya ng'ombe wakaja mbele. Sasa akamshangaa Mungu kwamba kuna nini? Lakini Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba kila jina lake linapokuwa linaitwa yeye Mungu anashuka. Na nahisi wewe ni shahidi, mara nyingine unaweza ukawa unapika, ukaanza tu kuimba wimbo wako wa kawaida, wimbo wa tenzi, ukaanza kumsifu Mungu na ukashangaa nguvu za Mungu zinakuja tu, wala hujui zimekuja kufanya nini. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivifanya unakuwa unaalika nguvu za Mungu moja kwa moja kukutembelea. Na kwa sababu hayo umeyafanya kuwa na maisha yako, basi Mungu atakuwa na wewe kila wakati. Na kwa kusema hivi basi ninamaanisha kwamba maombi inatakiwa ni maisha ya Mkristo kila siku, ili kwamba kumkaribisha Mungu kwenye maisha yako, na si hivyo tu, kuzikaribisha nguvu za Mungu kutembelea na kufanya kazi kila wakati. Hauna uhitaji wa kupelekwa rohoni sana kwa kuimbishwa nyimbo zenye hisia kali, kwa kupigiwa minyimbo nzuri, lakini ukisikia tu anasema haleluya, Bwana ni mwema, unasikia ndani kububujika. Kwa sababu gani? Umejaa uwepo wa Mungu, umejaa Roho Mtakatifu, una neema ya kiungu ndani yako, kwa sababu ndani yako kuna chapa za Kristo. Haleluya. Akikuangalia mtu anamuona, anaona sura ya Mungu ndani yako. Pepo akikuangalia anaona sura ya Mungu ndani yako. Kwa sababu gani? Umejiingiza kwa Mungu moja kwa moja. Na kwa kuwa umejiingiza kwa Mungu moja kwa moja, kuna namna ambavyo Mungu anakwenda kuyatembelea maisha yako hata ya kawaida, kwa kuyafanya maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo niliweza kusema kwamba maombi watu wanabadilika mwilini na rohoni. Faida mojawapo ya uwepo wa Mungu. Watu wanabadilika rohoni lakini pia mwilini. Yaani kuna vitu vinatokea katika roho yako, kwa maana kwamba mwanzoni kuna vitu hukuwa na uwezo kuvifanya, lakini si hivyo tu, hata katika mwili. Mungu atusaidie sana. Wakati Petro alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu, alikuwa ni mtu ambaye ni mwoga sana, na ndio maana akadiriki kumkana Yesu mara tatu. Lakini baada ya kwamba Roho Mtakatifu ameshuka juu ya kanisa la kwanza, Petro akawa ni mtu wa kwanza kuhubiri Injili. Tena akahubiri kwa ujasiri mkubwa sana, na waliokoka watu wengi mno. Kwa hiyo zile tabia za kawaida za Petro zinakuwa zinaondoka. Kwa sababu gani? Amemkubali Mungu kuyaingia maisha yake moja kwa moja. Kwa hiyo unapokuwa kukubali Mungu kuwa ni sehemu ya maisha yako, kwa kuyafanya maombi kuwa ni tabia yako, Kuna namna ambavyo hata maisha yako ya kawaida yanakwenda kubadilika, hayatabaki ya kawaida, hautabaki kama jinsi ulivyo, maana umemruhusu Mungu, umemkubali Mungu mzima mzima, na atakuja kwako mzima mzima kufanya vitu vitokee kwako. Lakini pia nikasema kwamba kwenye maombi, kwenye uwepo wa Mungu hakiharibiki kitu. Kitu ambacho Mungu alipanga kwamba lazima kitokee kwako ni lazima kinatokea. Tunaona katika Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 39 kwamba alikuwepo Yesu kwenye chombo na baadaye dhoruba ikawa inatokea, lakini baada ya hapo akamwamsha Yesu, akaituliza dhoruba, hakikuharibika kitu. Ilikuwa ni safari yao ni kwamba lazima tuvuke ng'ambo, na haikuharibika. Unapokuwa na wewe, unapokuwa na Yesu kwenye maisha yako, ukianzisha jambo fulani, maadamu unamshirikisha Mungu, Mungu atalikamilisha, maadamu liko kwenye mpango na kwenye makusudi ya Mungu. Nilisema kwamba unapokuwa na moyo wa kumpenda Mungu kabisa kutoka ndani, utafanya hata mambo yako ya kawaida kabisa, Mungu ashughulike nayo. Na Mungu anashughulika nayo kabisa, vitu vya kawaida sana Mungu anashughulika navyo. Kwa sababu Mungu anatamani kuona ukiwa unapendeza, Mungu anatamani kuona ukiwa hupati shida sehemu yote ile, kwa sababu yeye ni baba kwako. Sidhani kama kuna mtu ambaye ni fahari yake kumuona mtoto wake akiwa anapitia mambo fulani fulani. Sidhani hivyo. Lakini pia faida nyingine ya tatu sasa ya uwepo wa Mungu, katika maombi watu wanainuliwa. Katika uwepo wa Mungu watu wanainuliwa. Watu wanainuliwa. Kwa maana kwamba unaposimama kwenye mpango na kusudi la Mungu, kufanya kile kitu ambacho Mungu anaikusudia kwako wewe, maadamu uyafanye maisha yako kuwa ni sehemu ya maombi, Mungu atakuinua na kukuweka juu sana. Tunaona mfano ni Yusufu. Yusufu alikubali kutembea na Mungu katika sehemu zote. Hata kama alikuwa anakamatwa, anafungwa, anapelekwa utumwani, anaingizwa gerezani, lakini hakuwahi kumkosea Mungu. Ni rahisi sana katika nyakati kama hizi, kwenye masumbufu kama haya, ukafikiria kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe, na hivyo ukaamua kumwasi Mungu, kama mawazo ambayo mke wake Ayubu alikuwa anampatia kwamba aweze kumwasi Mungu. Lakini Yusufu alikubali kumfanya Mungu kuwa ni sehemu yake. Na mwisho wa siku tunaona kwamba Mungu alikuja kumuinua na Yusufu akaja kuwa ni mtu mkuu sana katika nchi ya Misri, ambaye alikuja kusaidia taifa la Misri, na sio Misri tu, hata mataifa mengine pia yaliyoathirika kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo faida nyingine ya uwepo wa Mungu ni kwamba watu wanainuliwa. Watu wanainuliwa. Tunaamini tunapokuwa tunaokoka, baada ya kuokoka tunategemea kwamba mtu anaanza kukua kiroho. Kama kuna tabia alikuwa nazo mwanzoni, anakuwa anaziacha. Ukimwambia mtu Yesu anakupenda, unasikia kuna neema ya Mungu inayoambatana na maneno hayo kwamba ni kweli Yesu anampenda. Na kama akiamua kukiri na kumkubali Yesu, kuna kitu kinakwenda kutokea. Kwa sababu gani? Kuna uwepo wa Mungu. Kwa nini uwepo wa Mungu? Mtu huyo ana maisha ya maombi, anamwomba Mungu kila wakati, anamwomba Mungu bila kuchoka na wala bila kukoma. Tunaona katika kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 22. Luka sura ya 7 mstari wa 22. Maneno haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake Yohana, pale ambapo Yohana alitaka kupata udhibitisho kwamba ni kweli huyu ndiye Kristo au tumtarajie mwingine au tumngoje mwingine. Baada ya Yesu kuulizwa maneno hayo, Yesu hakuwajibu. Yesu akawaponya watu, akawafungua watu, viwete wakapewa kutembea tena, vipofu wakapata kuona, akafanya miujiza kadhaa na kadhaa. Baada ya kumaliza akawaambia maneno haya, Luka sura ya 7 mstari wa 22. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana Mbatizaji hayo mlioyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma watakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Kwa hiyo, kwa sababu mahali pale kulikuwa kuna uwepo na kuna nguvu za Mungu, hata Yesu mwenyewe si kwamba alikuwa anapata shida sana. Ni jambo tu la kuamuru. Nguvu za Mungu zinakuwa zinafanya. Mungu atusaidie sana. Na nimesema kwamba mara nyingine kama umeyafanya maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako, kuna vitu Mungu anakwenda kufanya hata wewe ukutarajia na pengine hata ukuomba. Lakini kwa sababu umeyafanya maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako, na kwa sababu hiyo kuna nguvu za Mungu na kuna uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, Mungu anakuwa anafanya. Ukimwombea mtu, Mungu anakuwa anafanya. Ukiwa kwenye maombi binafsi, Mungu anakuwa anafanya hata yale ambayo huyaombi. Unaomba kwamba Mungu naomba unisaidie hivi, Mungu anakuwa anaenda extra mile na wewe. Mungu anaenda hatua kadhaa na wewe. Haishi tu pale ambapo ulikuwa umemuomba, bali anakupeleka viwango vingine. Haleluya watu wa Mungu. Na nikwambie kwamba kuna uhusiano wa karibu sana kati ya maombi na neno la Mungu. Unapokuwa ni mtu wa kulisoma neno la Mungu, kuna namna ambavyo unakuwa unamruhusu Roho Mtakatifu vile vile pia kukufahamisha vitu ambavyo hata ulikuwa huvijui. Na ndio maana mara nyingine unaweza kukaa kwenye maombi ukawa unaomba, lakini ukasikia unaanza kupewa ufafanuzi juu ya andiko fulani ambalo ulikuwa umesoma lakini hujalifahamu vizuri. Roho Mtakatifu anakuanza kukufafanulia. Na kwa namna hiyo basi unakuwa unapata akili ya kuomba vizuri. Unagundua kwamba kumbe nilikuwa naomba vibaya. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa maombi, inabidi kuwe ni mtu wa kusoma neno sana. Maombi na neno na Roho Mtakatifu. Mungu atenda nawe kwa viwango vikubwa sana. Neno la Mungu, maombi, Roho Mtakatifu. Utatembelewa na Mungu kwa viwango vikubwa sana, kwa sababu vinakuwa vinahusiana vitu hivi, haviachani. Ni kweli unaweza kuwa ni mtu wa maombi, unaomba sawa, unatamka maneno mengi kwa Mungu ni ndio, lakini nakupa zoezi hili, nakupa assignment moja. Kama ulikuwa ni mtu wa maombi na pengine sasa hivi kiwango chako cha maombi kimeshuka, ulikuwa unaweza kuomba muda mrefu sana, sasa hivi unaomba dakika 20 unasikia unapata uchovu. Nakupa zoezi hili, kuwa na tabia kusoma angalau vifungu viwili vya Biblia kila siku. Kuwa na tabia hiyo kila siku. Na kuambia utaona hatua yako ya maombi inakuwa inaongezeka. Ni kwa sababu gani? Unapokuwa unaomba Mungu, Mungu anahitaji kulithibitisha na kukufafanulia zaidi neno lake ili kwamba upate kulijua. Kumbuka kwamba ni shauku ya Mungu tuweze kumjua sana. Kwa unapokuwa unaomba, Mungu anakuwa anajifunua kwako mzima mzima. Mungu anakuwa anajionyesha. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Musa alipotembea kwa viwango fulani na Mungu, Mungu akasema kwamba akiwepo nabii katikati yenu, nitasema naye kwa ndoto, nitasema naye kwa maono, lakini si kama jinsi ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, bali yeye nitasema naye ana kwa ana na umbo la Mungu ataliona. Kwa sababu Musa alienda viwango fulani na Mungu, aliongeza viwango vya kumjua Mungu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu mwenye maombi, ukawa ni mtu msoma neno, ukawa ni mtu mwenye Roho Mtakatifu, kwa maana kwamba unaomba Roho Mtakatifu Mungu akujaze, na ni haki yako. Ukiwa na nia na shauku, Mungu anakujaza kwa viwango vikubwa sana. Kuna viwango vikubwa sana utatembea na Mungu, na Mungu atakushangaza. Kwa hiyo katika uwepo wa Mungu watu wanakuwa wanafunguliwa. Kuna ishara na kuna ajabu zinafuatana na uwepo na nguvu za Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa naomba tuangalie kwa sehemu, kwa muda mchache tulionao, faida za maombi. Nilisema lengo la somo ni kuimarisha mawasiliano yako, lakini pia mahusiano yako na Mungu. Tutaangalia faida chache sana za maombi. Lakini kabla tujaangalia hizi faida za maombi, nataka nikuambie kitu kimoja. Tangu siku ile ambapo ulimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu alikupokea wewe kama baba kwako, na Mungu alikupenda kuliko kawaida. Na hivyo Mungu anakupenda sana. Na kwa kuwa anakupenda, anakuhitaji kuliko unavyofikiri. Na Mungu anahitaji uwe na muda na yeye. Na moja kati ya njia za kuwa na muda na Mungu ni kwa kutoa muda huo kumwomba Mungu, kumwambia Mungu mahitaji yako. Mara nyingine unaweza ukawa umuombi tu Mungu kwa ajili ya mahitaji yako, lakini naomba nikwambie kitu kimoja kwamba unapokuwa unaomba hata kwa ajili ya watu wengine, unaombea watu ambao wanaumwa, Mungu anapopita na kuwaponya wale watu, ile nguvu haikuachi kama jinsi ulivyo. Pengine una shida fulani unatamani kwamba Mungu akufanyie. Unapokuwa unaomba Mungu kwa ajili ya watu wengine, ile nguvu ya Mungu inakuwa haikuachi kama jinsi ulivyo. Lazima inakuwa inapita na shughulika na wewe, inakwenda kushughulika na watu wengine vile vile pia. Ndio maana tunapokuwa unafanya kuwaombea watu, hata mahusiano yako na Mungu, lazima kuna namna utaona Roho Mtakatifu na kutembelea, na hata viwango vyako vya imani vinakuwa vinaongezeka. Kwa hiyo kuwa na muda na Mungu, kwa sababu Mungu ni baba kwako. Mungu anakuhitaji sana. Unamhitaji Mungu ambaye ni mtoshelevu sana, anayeshughulika na mambo yako hata zaidi unavyoshughulikia wewe mwenyewe. Maana Mungu anajua vizuri sana, pengine wewe huyajui. Kuna mahitaji ya kwako binafsi ambayo huyajui. Kuna mahali anasema kwamba hata nyamaza hata haki yako itakapotimia, hata nyamaza Mungu. Labda nikuulize swali, nikupe challenge moja.
Katika maombi tunajua kwamba tunamkumbusha Mungu. Lakini sasa Mungu waga anasahau shida waga ni nini? Labda nikupe challenge. Unapokuwa unasoma Mungu akanamwambia Musa kwamba nimelikumbuka agano langu nililoagana na akina Ibrahimu. Hilo neno kumbuka, hivi unafikiri lina maana gani? Baada ya kwamba mvua imenyesha sana juu ya uso wa nchi, mwisho wa siku Biblia inasema kwamba Mungu akamkumbuka Nuhu na vyote vilivyo kwenye safina. Tafsiri ya neno kumbuka maana yake nini? Unapokuwa unasoma neno linasema kwamba Mungu akamkumbuka Raheli, inamaanisha nini? Mungu akamkumbuka Rebeka, inamaanisha nini? Anakuambia mtanitafuta na kuniona, lakini mkinitafuta kwa bidii. Kwa bidii. Hili neno bidii linakuwa linamaanisha utii mbele za Mungu na nidhamu mbele za Mungu, kuonyesha ni jinsi gani unavyokuwa unamtii Mungu. Kwa unapokuwa unafanya bidii kwa ni sehemu ya maisha yako kwa habari za kumtafuta Mungu, pia unakuwa unaonyesha jinsi gani ambavyo unakuwa na utii na kujishusha na kunyenyekea mbele za Mungu. Kwa hiyo utii inamaanisha kwamba bila Mungu mimi siwezi. Unamnyenyekea Mungu na mtii Mungu hata kama hajafanya ulivyokuwa unataka, hata kama hajajibu kwa wakati, lakini unaonyesha kwamba bado mimi bila Mungu siwezi. Unaendelea kumtii Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa faida ya kwanza kabisa ya maombi, maombi hutupa nguvu ya kushinda majaribu. Maombi hutupa nguvu ya kushinda majaribu. Ukisoma katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 41, Mathayo sura ya 26 mstari wa 41 ukisoma, Bwana Yesu anasema hivi: kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, lakini mwili ni dhaifu. Mungu atusaidie sana. Yesu anasema kwamba kesheni kwa kuomba ili kwamba msije mkaingia majaribuni. Aliwaambia maneno haya wanafunzi pale alipowaambia kwamba tukeshe kwa muda mchache tu, lakini wakalala. Akawa anamwambia mmeshindwa kukesha pamoja na mimi hata kwa lisali moja tu. Hata kwa lisali moja tu. Tafsiri hapo kwa nafikiria nasema kumbe lisali moja ni umejaribu sana kufanya maombi. Ukiomba kwa lisali moja ni kwamba yani ni kiwango ambacho kwa Mungu anasema hata kwa lisali moja, ina maana ni sehemu ndogo sana. Kwa hata kama una maombi ya lisali moja, inabidi umwambie Mungu akupe neema ya kuongeza muda wa maombi. Na tunaenda kumwomba mchungaji, anaenda kutuombea kwa habari ya neema ya Mungu, ili kwamba Mungu atupe neema ya maombi. Kwa hiyo kuomba kunakupa kuweza kushinda majaribu. Unajua sometimes wanasema kwamba kuna dhambi ambazo zinatakiwa uzikimbie, lakini sometimes sikubaliani sana na hii sentensi, kwa sababu hata kama ukikimbia, kitakacho kufanya umkosee Mungu ni nia, sio kwa sababu unajua kukimbia. Hapana, unaweza ukakimbia sawa, lakini nia itakuangusha. Unapokuwa ni mtu wa Mungu, Mungu anakuwa anaachilia Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, na Roho Mtakatifu ni moto. Haleluya! Mwambie mwenzako kwamba Roho Mtakatifu ni fire. Sema Roho Mtakatifu ni moto. Kwa hiyo huyu moto anapokuwa anaingia ndani yako, anakuwa na tabia ya kula. Tena asemi hivyo tu, anasema kwamba Mungu ni moto tena ulao. Anakuwa na tabia ya kula, anayeyusha kila kitu ambacho si cha kimungu kinatoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukifanya maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako, Mungu atakupa neema ya kuyashinda majaribu, kwa sababu utakuwa ni imara mbele za Mungu. Moyo wako utajidhabiti kwa Mungu kila wakati, kila saa, kila majira. Utakuwa unasikia shauku ya kumhitaji Mungu ndani yako. Unasikia shauku ya kusema na Mungu. Na ndio maana Yusufu akana sema kwamba nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Alikuwa anaangalia kumcha Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa maisha ya maombi, Mungu anakupa neema ya kuyashinda majaribu. Haleluya. Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kutupa kushinda majaribu, linakupa wewe kuyashinda majaribu. Kesheni mkiomba ili kwamba msije mkaingia majaribuni. Kesha kwa kuomba. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Anayesema maneno haya ni Yesu ambaye ameishi katika ulimwengu huu. Ni mwanadamu lakini pia ni Mungu. Kwa hiyo alikuwa amezivaa sura zote. Ukiongea katika hali ya binadamu anafahamu vizuri. Ukizungumza katika sura ya uungu anaelewa vizuri. Kwa hiyo mwenyewe anajua kwamba roho i radhi lakini mwili ni dhaifu.
Ndio maana kuna mahali akawa anaomba maombi magumu sana. Akawa anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa sababu anasema maneno yale kwa sababu ya mwili, anawaza kuhusu maumivu ya mwili. Ila mwisho wa siku anasema kwamba lakini si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa na tabia ya kuomba. Anaomba mpaka anatokwa machozi, na alikuwa ni Mungu. Alikuwa na nguvu zote, alikuwa na uweza wote, ila anaenda kufanya maombi ya siku 40 pamoja na kwamba ni Mungu. Alikuwa tuna uwezo wa kuamuru vitu vikatokea, lakini bado anafanya maombi kwa sababu anajua faida ya maombi. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Kuna watu wakina Musa ambao walitembea na Mungu kwa viwango vikubwa sana, lakini bado wanakuwa wanafanya maombi kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wakuu sana ambao walitembea na Mungu, na unajua kwenye Biblia kuna watu ambao kusema kweli hataweza kujilinganisha nao. Ni kweli kabisa. Musa, Elia, lakini pia Yesu Kristo. Hao ni watu ambao wana tabia zao za pekee sana. Kuna mtu akawa anajaribu kutoa challenge, akawa anasema unakuta Mkristo anataka ile maombi siku 40 kavu. Mchana na usiku, mchana na usiku, mchana na usiku kavu. Una imani ni sawa, lakini unafunga mwisho wa siku unafungua unazimia na kuzimia, au unazimia katikati ya maombi. Akawa anajaribu kutoa baadhi ya challenge kwa watu ambao walifunga hizi siku 40, akamwanzia Musa. Musa alifunga akiwa na Mungu uso kwa uso, na Mungu alimwambia panda. Lakini kumwangalia Elia, Elia chakula cha mwisho alichokula kabla hajafunga unajua kilitoka wapi? Na Biblia inasema kwamba akatembea kwa nguvu za kile chakula kwa siku 40 mchana na usiku. Lakini pia Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie usiache kufunga, kwa sababu kuna watu wengine. Mungu akupe neema hiyo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unapokuwa unamwalika Mungu kwenye maisha yako, Mungu anakupa neema ya kuyashinda majaribu. Yesu alikuwa ni Mungu lakini alifunga. Musa alitembea na Mungu kwa viwango vikubwa sana. Alikuwa ni mtu wa maombi. Wakina Elia walikuwa ni watu wa maombi, wanamuomba Mungu. Sisi je, tutapataje kupona? Kwa hiyo fanya maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako. Na ukifanya hivyo basi utamwona Mungu akikutembelea kwa viwango vikubwa sana. Lakini pia katika maombi tunapokea mabadiliko. Unapokea kubadilika. Katika kuomba unapokea kubadilika. Ukiwa ni mtu wa maombi unakuwa unapokea badiliko. Mungu hutumia maombi yetu kama msingi wa kutuongoza na kutufanya tuwe kama atakavyo. Kwa hiyo Mungu siku zote huwaga anatumia maombi unayokuwa unafanya kama msingi wa kumuongoza yeye kukufanya uwe kama atakavyo. Mungu hatakuja tu from nowhere akufanye kama jinsi ambavyo anataka, akufikishe kwenye viwango fulani kama sio mtu wa maombi. Kwa hiyo Mungu hufanya maombi yako wewe kama msingi wa kukuongoza. Kwa maana kwenye maombi Mungu anakuwa anaachilia maongozo. Mungu anakuwa anaachilia mwongozo kwa kanisa. Tunapokuwa tunaomba kwa Mungu, anakuwa anaachilia mwongozo kwako. Anaachilia mwongozo kwako juu ya mwaka. Anaachilia mwongozo kwako juu ya ratiba zako za kawaida. Ndio maana kuna viwango ukifika vya kutembea na Mungu, Mungu anakuwa anakupa hata ratiba ya kawaida ya kwako kwamba inakuweje. Kwa hiyo Mungu anatumia maombi yako wewe kama mwongozo kukupa wewe ile ratiba yako, yaani kufanya vitu vitokee kwako, kukufanya wewe kutembea na wewe kwa viwango fulani. Kwa hiyo maombi yanaweza kubadili nia ya mioyo yetu. Lakini pia maombi yanabadilisha mtazamo wako kwenye ile eneo la mabadiliko. Maombi yanakuwa yanabadilisha nia ya mtu. Kama mtu alikuwa na nia ovu, maombi yanakuwa yanaondoa ile nia. Kwa sababu gani? Unasikia ndani yako kuna sura ya Mungu. Unasikia kuna moto wa Mungu ndani yako. Lazima hata kama ulikuwa na nia mbaya na chafu yenye msimamo fulani itayeyuka. Maana Mungu ni moto na Mungu anakwenda kuyeyusha nia hiyo. Kwa hiyo hata nia ambayo iko kinyume na Kristo inakwenda kumfuata Kristo, kwa kuwa Mungu anabadilisha nia, lakini kupitia maombi yako unayokuwa unayafanya anabadilisha nia yako. Unatamani, unajua tukisema nani wangapi wanatamani kumtumikia Mungu? Tunanyosha mikono wote. Rudi ndani, nia yako inazungumza nini? Kitu gani unachokuwa kuwaza unapokuwa unaulizwa swali kama hilo kuhusu kumtumikia Mungu? Iulize nia yako inawaza nini juu ya jambo hilo.
Wangapi wanampenda Mungu? Tunanyosha mikono. Ndani nia inasema nini? Wangapi wako tayari kufanya hili kwa ajili ya Mungu? Tunanyosha mikono. Ni kweli kabisa, unaonyesha, unajiambia wewe kama wewe, mimi George, huu mwili unasema nia ndani nafanya nini? Mwenye uwezo kubadilisha nia na ufahamu wako kumtii Kristo ni Mungu mwenyewe. Mkibadilishwa nia zenu ni kwamba zipate kumtii Kristo. Mungu ndiye anabadilisha nia hizi. Kwa hiyo katika maombi, unapokuwa ni mtu wa maombi, hata nia yako Mungu anaigeuza. Pengine nia yako ilikuwa ni kumpenda Mungu lakini sio sana. Ila fanya maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako. Mungu atusaidie sana. Fanya maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako ili kwamba nia yako ipate kumwelekea Yesu moja kwa moja. Hata kama mwanzo unakuwa unaona kwamba kuna ugumu, lakini wewe fanya tu. Kuna siku mwalimu akasema anafundisha anasema kwamba soma neno la Mungu hata kama unajisikia huna hamu ya kusoma. Ile ni dawa. Hakuna mtu anayemezaga dawa kwa kupenda. Hata kama unajisikia vibaya lakini unamezaga tu. Kwa hiyo soma neno hata kama unajisikia sijisikii kusoma, wewe soma. Ukiwa na nia hiyo Mungu atakupa neema. Na utashangaa ukiwa unamuomba Mungu uko peke yako unaomba Mungu, utashangaa Roho Mtakatifu taratibu anaanza kukufafanulia. Na kwa namna hiyo unakuwa unapata hamasa na neema ya kulipenda neno la Mungu. Kwa hiyo fanya maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako. Nia yako ya kumpenda Mungu itabadilika. Haitakuwa kama hiyo ulionayo. Utaona upendo ambao unataka umpende Mungu ni upendo wa juu sana. Kwa maana Mungu anaenda kuishikilia nia yako. Tunapokuwa tunakwama mara nyingi ni katika nia. Nia ya ndani. Unawaza ni sawa ndiyo. Nia yako inazungumza nini? Nia yako iko tayari kwa ajili ya jambo hilo? Unaweza kumtumikia Mungu, unaweza kumtumikia Mungu kwa uimbaji. Nia ndani inasema nini? Mwisho wa siku nia nitakayokuja kukuangusha, hata kama binafsi unapenda kwa viwango vidogo sana, lakini nia mwisho wa siku utakapoona vitu fulani vinaanza kutokea tokea, utaanza kusema ni mimi. Lakini kama kuna nia ndani inayokusukuma kufanya jambo hilo, utaendelea na utumishi na utamtumikia Mungu. Kwa hiyo katika maombi Mungu anakuwa anashughulika na nia yako pia. Tumeangalia kwa habari ya kuimarisha uhusiano na Mungu, faida ya tatu na sitaisemea. Kuendelea kuimarisha uhusiano na Mungu. Maombi yanaimarisha uhusiano na Mungu. Mara nyingi naoga na wazi nikaa nasema kama mtu haishi maisha ya maombi, nikaa nasema kumbe sometimes kutokuomba pia ni dhambi. Kwa sababu Mungu anakuwa anakuhitaji sana. Mungu anahitaji kuzungumza na wewe, anakuhitaji akujulishe mambo fulani fulani. Kwa hiyo unapokuwa unaomba unakuwa unaimarisha mahusiano yako wewe na Mungu. Lakini pia kupitia maombi tunakuwa tunampa Mungu utukufu. Unamwambia Mungu, peke yangu mimi siwezi, kwa fahamu zangu mimi siwezi, kwa akili zangu mimi siwezi. Unakuwa unamtukuza Mungu kwa nia yako na kwa moyo wako. Na kwa kumpa Mungu utukufu, unaona kuna vitu vinatokea kwako. Unajiachilia Roho Mtakatifu na kuhudumia jinsi anavyotaka, kwa sababu nia yako iko pamoja na Kristo. Mungu atusaidie sana. Kuna siku nilisema kwamba hapa Mungu ametuumba kwa sura na kwa mfano wake. Anapokuwa anakuangalia ni kama anakuwa anajiona yeye. Ukichukua kioo hivi ukaanza kujiangalia, unakuwa unaiona sura yako kwenye kioo, na ile sura inafanana na wewe. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, unakuwa unafanya mahusiano yako yanakuwa karibu na Mungu, na unakuwa unampa Mungu tukufu kwa namna hiyo. Unamtukuza Mungu kwamba Mungu, ninajua kabisa hili bila wewe nisingeweza. Na kwa namna hiyo basi Mungu anakuwa anakutembelea kwa viwango vingine. Nitamalizia faida ya mwisho, zingine nitaziacha. Lakini pia katika maombi tunapata nguvu ya msaada. Katika maombi unapata nguvu ya msaada. Msaada kuvuka kwenye hatua fulani, au msaada kabisa binafsi ambao pengine wewe ulikuwa ufahamu. Unajua kuna wakati kuna utofauti kati ya kuokoka na kukombolewa. Mtu anaweza kama ameokoka lakini bado kuna vitu vya kawaida vinatesa maisha yake. Unapokuwa unafanya maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako, Mungu anaenda kushughulika na hata vile vitu vya siri ambavyo ulikuwa uvifahamu. Na Mungu anakuwa anakupa msaada. Mungu anakuwa anakupa nguvu, kwa sababu yeye yuko tayari kukusaidia katika hatua unayokuwa unapitia. Yuko tayari akusaidie. Anachotaka ni kwamba utamke neno tu. Kwa hiyo katika maombi tunapata msaada. Katika maombi tunaweza kuomba Mungu kutujalia nguvu, uwezo na msaada wake katika maisha yetu.
Tunaweza kuomba sisi atupe hekima, ulinzi na mafanikio. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakupa msaada katika maombi. Tutaangalia Zaburi 120 mstari wa kwanza. Zaburi 120 mstari wa kwanza. Zaburi 120 mstari wa kwanza nasema hivi: katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia. Lakini pia tunamuona Yona katika Yona 2:2. Anasema kwamba alimuomba Mungu alipokuwa ndani ya tumbo la samaki, akawa anafananisha kama na kuzimu. Akamuomba Mungu, Mungu akamsaidia. Kwa hiyo katika maombi unakuwa unapata msaada katika hali unayokuwa unapitia. Kwa hiyo usiache kumwomba Mungu, na tunajua kwamba maombi ni akiba. Unapokuwa unaomba Mungu, Mungu anakwenda kufanya vitu fulani vitokee kwako wewe. Mungu anaenda kuachilia nguvu ya msaada kwenye maisha yako. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu, punga mikono namna hii. Mungu wetu ni mwema, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo katika maombi unakuwa unapata msaada. Kwa ujumla, maombi ni chemchemi ya baraka kwa wale waaminio. Maombi ni chemchemi ya baraka. Unapokuwa unafanya maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako, unaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo unakuwa unamhitaji Mungu. Na Mungu atakusaidia kuomba katika roho. Unapokuwa unafanya haya maombi kuwa ni sehemu ya maisha yako, na mruhusu Mungu kuyatembelea maisha yako kwa viwango vingine. Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kupata neema kumwomba Mungu, ili mawasiliano yetu na Mungu. Nimesema kwamba lengo la somo hili ni kutusaidia kuboresha mawasiliano na Mungu, lakini si hivyo tu, pia mahusiano na Mungu. Fanye Mungu na maombi kuwa sehemu ya maisha yako, ili kwamba maisha yako na Mungu na mahusiano yapate kuimarika.